Sijui unataka useme nakupenda wewe. Ndugu zangu, kwanza nashukuru kwa swali lako zuri. Nataka nikuhakikishie, tuliposimamisha ajira kwa mwezi miwili haikuwa na maana kwamba ajira zimezuiliwa. Nimeeleza hapa kwamba ilikuwa ni kwa muda wa miezi miwili na ajira sasa hivi zinaendelea. Nataka nikueleze hivyo, na ndio maana juzi kwa mfano tumetoa ajira za madaktari na watumishi wa Iloganzira karibu 100, na panatakiwa wengine pale 200 na kitu, ili kusudi mwezi unaokuja ile hospitali ifunguliwe. Kwa hiyo ajira zilikuwa kwa wakati ule wa miezi miwili tu, na tulifanya hivyo katika kurekebisha haya matumizi. Hebu jiulize, unakuwa na wafanyakazi hewa 17,000 wanalipwa mishahara, wanalipwa posho, wanachangiwa fedha za pension fund, kwa sababu hawa watumishi hewa kuna pension fund zilichangiwa na zingine zikapelekwa mpaka kwenye benki. Kuna benki moja imerudisha fedha ambazo zilikuwa zimechangiwa za watumishi hewa bilioni 6.7. Tulikuwa tumefikia pabaya. Sasa usingeweza kuwa unaajiri na wakati huo huo unafanya auditing ya watumishi walio hewa katika orodha yako. Kwa hiyo ilibidi tufanye kimoja, tukishamaliza tuendelee na kingine. Na ndio maana swala la watumishi hewa bado linaendelea sasa hivi kulichambua, na nina uhakika inawezekana watumishi hewa wakafika hata 20 au 20 na kitu elfu. Bado tunaendelea. Lakini ajira kwa sasa hivi tunaajiri, lakini tunaifanya very careful, ili tusije tukaingia kwenye mchezo huo huo tukajikuta tunarudisha wale watumishi hewa. Jina linabadilishwa, anakuwa Ana Abdalla, kesho anaitwa Abdalla Anania na kadhalika. Ilibidi tutatue hili tatizo kubwa, kwa sababu hizi fedha zilizokuwa zinawalipa hawa mishahara watumishi hewa ni fedha za maskini, ni fedha za mama zetu, ndugu zetu. Tumewanyima nafasi Watanzania wengine 17,000 ambao walitakiwa waajiriwe. Kwa hiyo si kwamba sasa hivi tumezuia ajira. Ajira zipo. Nimekutolea mfano hapa. Tumeajiri kwa mfano karibu watu 5,000 na kitu wa vyombo mbalimbali. Na ndio maana hata mshahara tusingekuwa tumewapunguza hawa watumishi hewa, inawezekana mshahara kwa mwezi sasa hivi tungekuwa tunalipa hata trilioni 1. Lakini malipo yale yameendelea kushuka. Lakini pia imetusaidia baada ya kuwatoa watumishi hewa kulipa yale madai za promotion za watu ambao walikuwa wamepata promotion, walikuwa hawalipwi promotion zao. Kupunguza watumishi hewa zimetusaidia angalau zile fedha zilizokuwa zinakuwa recovered kwenda kulipia zile fedha zilizokuwa zinatakiwa kulipwa kwenye pension funds. Hilo ndio jukumu tulilolifanya. Umeniuliza nilipokuwa nikiomba nilitegemea nini na baada ya kwenda pale nimeona nini? Kwanza ni lazima uelewe kwamba mimi nimekuwa serikalini miaka 20. Pamoja na kwamba sikuwa rais kwa miaka 20, lakini Ikulu nilikuwa ninaenda. Kwa hiyo kama ni Tausi nilikuwa ninawaona, kwa sababu nilikuwa ninahudhuria kwenye vikao vya kabineti. Kwa hiyo niliyokuwa ninayaona na ambayo nimeenda nikayaona ni hayo hayo. Lakini ni ukweli kwamba niliomba urais kwa sababu nilitaka kutekeleza ilani ya chama changu cha Mapinduzi. Na ndicho ninachokifanya sasa hivi. Ni kwamba ninatekeleza ilani ya uchaguzi.
Kwa hiyo hizi challenges zingine zinazopatikana ni kwa sababu natekeleza ilani ya uchaguzi. Na wito wangu kwa Watanzania, tufanye kazi. Narudia, wakati wa kupiga dili haupo tena. Kama yuko mtu alitegemea kupata fedha za dili, hatazipata. Na hili nasema kwa uwazi na kwa ukweli. Wale wafanyakazi serikalini waliokuwa wanatumia nafasi zao kwa kupiga dili hawatapiga tena. Sana sana watapigwa wao. Nimewatolea mfano namna gani nchi imekuwa ikipoteza hela. Huwezi ukaimagine katika nchi hii meli zije kwenye bandari zetu zifike karibu 60 ziondoke bila kulipiwa ushuru na zisiwe recorded mahali popote. Huwezi ukaimagine meli moja inabeba makontena zaidi ya 3,000. Tulifikia pabaya. Kwa hiyo ni kweli inawezekana mengine ambayo sikuyategemea nimeyaona, lakini ni wajibu wangu kuyashughulikia kwenda mbele. Sikuja hapa kuchimbua makaburi. Nikiyachimbua mengine nitashindwa kuyafunika. Ninachofanya ni kutekeleza katika kipindi changu yale ambayo natakiwa kuyatekeleza kwa ajili ya wananchi. Na ndiyo maana ninawaomba sana Watanzania wote tushikamane katika umoja wetu. Nchi yetu ina heshima kubwa, tutaiharibu sisi wenyewe. Zipo nchi zinazogombana kwa sababu ya ukabila. Zipo nchi zinazogombana kwa sababu ya dini zao. Mimi nimewahi kwenda Libya. Nilikaa karibu wiki mbili. It was a beautiful country. Leo nenda Libya, watu wanakimbia, wako radhi wakafie kwenye Mediterranean Sea kwa sababu they don't want to stay there. Mjenga nchi ni sisi wenyewe, lakini mchafua nchi pia ni sisi wenyewe. Sisi wa Tanzania hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Changamoto zipo. Changamoto haziwezi zikaisha siku moja, lakini we are supposed to remain solid as Tanzanians. Vyama vyetu vipo, vitapita. Hata tungekuwa na vyama 10,000. Nilikuwa nazungumza na rais wa DRC, wana vyama zaidi ya 400 na kitu, lakini kila siku wanagombana. Na the country is so rich. Wana kilomita 2,000 tu za barabara za lami. Sisi tuna kilomita karibu 20,000. Such a big country. Na kwa nini wanagombana? Lazima kuna something. Ni lazima Watanzania tuelewe. Tunaweza tukatumiwa pia na watu wengine kwa ajili ya kutugombanisha. Ni lazima tuiweke Tanzania yetu kwanza. Unaweza ukaandika article nzuri tu ya kuchonganisha ya ajabu ajabu, lakini effect yake ni kubwa. Kabla hujaandika hiyo article, mtangulize Mungu, kwa sababu tunaamini wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini itangulize pia Tanzania yako. Kwa njia hiyo nina uhakika tutafika mahali pazuri. Mimi nataka kuwaeleza ndugu zangu wahariri na wanahabari wote kuwa katika kazi hii ni punishment, inahitaji sacrifice. It's a tough job. Na ninawashangaa hata wengine wanaoililia na wakaribisha. Mambo mengi, fedha zimepatikana pale za kwenda kujenga kiwanda Lindi, zaidi ya dola milioni 20, kiwanda hakipo na hela haipo. Ni lazima tujiulize haya mambo mengi. Lakini ninavyosema, sikuja mimi kufunua makaburi. Nataka nianze nilipopakuta, nitengeneze Tanzania mpya.
Ninaomba wahariri na waandishi mnisaidie. Ninaomba Watanzania tusaidiane wote. Angalau baada ya miaka 5 kila mmoja atakuwa anasimulia tumefika mahali fulani. That is my way, that is my determination. Kwa hiyo mnapoona saa nyingine tunachukua hatua kali za namna gani, ni kwa faida ya Watanzania wote. Mindset yetu sisi Watanzania ni lazima ibadilike. Nimeenda siku moja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanafunzi wa chuo kikuu wanalalamika hawana pa kulala, wanakaa sijui wapi. Ninyi wenyewe mmekuwa wanafunzi. Nikasema kusema kujenga mabweni ya watu wanafunzi 4,000 ina cost kiasi gani? Kutafuta hawa watawa wapiga dili wengine wanakuambia bilioni 100. Nimechukua TBA kwamba jengeni kwa kipindi cha miezi 6. Wanajenga kwa bilioni 10. Bloko 20 za ghorofa 4 4. Tutasevu maisha ya wanafunzi wangapi? Umeenda pale Dodoma chuo kikuu, tumeweka wanafunzi pale, wengine division 4 tunawalipia mkopo. Nikawaeleza wanafunzi hapa wengine hawana qualification, wanasema wamekosa hela, wanasiasa wakaingia humo humo, wanalala wane wane na kadhalika. It was nonsense. Tumepeleka nyumbani, tumefanya uchambuzi, wanafunzi waliokuwa na qualification ni 320 tu, 7,000 na kitu hawana qualification za kwenda chuo kikuu. Tunapeleka wapi elimu yetu? Tumekuta wanafunzi wengine division 0. Tumekuta wanafunzi wengine wameshamaliza chuo kikuu lakini wanasoma kwa ajili ya kupata mkopo. Kwa hiyo these are the challenges. Lakini wanafunzi wale na wasifu wa Dodoma walielewa, tumewapeleka kwenye vyuo vya elimu walipokuwa wanastahili, na wanasoma wanavaa uniform vizuri, kwa sababu wakati tumewapeleka pale UDOM kwenye chuo cha Butimba kilikuwa na capacity less than 50%. Chuo cha Morogoro less than 39%. Chuo cha Kasulu less than 41%. Korogwe less than 49%. Tumewapeleka mahali wanakostahili and they are doing it very good. Sasa ifike mahali tusimamie uzalendo wetu. Sasa hizi challenges zote tunazozifanya ni ngumu, sometimes ni frustrations. Tunawazungumzia kwa mfano kwamba mwaka jana wanafunzi waliokopeshwa tulitumia bilioni 340. Nilipoingia madarakani baada ya collection nyingi nikaongeza hela kuliko hata zilizokuwa budgeted. Tumepeleka wanachuo kuwalipia mkopo 120,300 kwa bilioni 473. Mle mle wakawemo wengine hawastahili kupata mikopo. Tukasema ngoja tuchambue. Lakini mwaka huu tumetenga bilioni 483. Sasa wengine wanataka kutumia hiyo opportunity kana kwamba kila mmoja anastahili kupata mkopo. You can't go that. Vyuo vingine vinaanzishwa tu mahali popote. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina capacity ya kuchukua wanafunzi 24,000. Chuo Kikuu cha Dodoma kina capacity ya kuchukua wanafunzi 43,000, waliopo ni 30,000. Kinaanzishwa chuo kingine huko mbali, hata mabweni hakina. TCU wanazungumza na hawa watu kwamba na chenyewe lazima kipangiwe wanafunzi. Ndio maana tunataka turegulate. Kuna ubaya gani tukajaza kwanza chuo cha UDOM wanafunzi 43,000, tukajaza cha chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine ambavyo kwa kweli vinafaa kuwa vyuo vikuu, badala ya kila mmoja kuanzisha chuo kikuu.
Senti Kulangwa, Senti Manyerere, Senti nani. Sasa ukizungumza huu ukweli mtu haelewi tu, kwa sababu unawanyima some percentage. Ni lazima tusimame wima, na mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, nchi hii ni yetu, wa kuijenga na kuibomoa ni sisi. Na bahati nzuri katika maneno yanayoingia kwenye media yakiwa miscalculated, effect yake ni kubwa mno. Effect yake ni kubwa mno. Unaweza usiione leo effect, lakini effect yake utaiona baadaye, na inaweza ikakudhuru hata wewe ulioiandika. Genocide ya Rwanda ilipotokea wakafa watu almost milioni 1, ni kwa sababu ya media. Yaliyokuwa yanazungumzwa Kenya mpaka watu wakaanza kuchomana baada ya election, waliohusika wengine ni media. Kwa hiyo mna jukumu kubwa, na ndio maana ninyi mnatakiwa muongozwe na malaika. Ninafahamu mna changamoto zenu, hasa masilahi, na ndio maana tunataka tupitishe hii sheria. Mkishakuwa na association yenu, mmemuita rais, atashindwa hata kuwasaidia. Leo wanatokea wengine kwa interest zao wanapiga hii, na mimi nafahamu wanaopiga wengine wametumia mpaka hela. The government inajua by names wamiliki ambao hawautaki huu, and they will fail, I can assure you.